So mi naweza enda kwa mganga natafuta uponyaji, lakini kuna mwingine alikuja kutafuta ishu fulani. So na ndio maana mnasikianga watu wanahubiri kuongea mambo ya nyota. So mganga ananisaidia, lakini anachukua nyota, kwa sababu mimi nina nyota ya watoto. I have the grace, niko na hiyo neema ya kuzaa. Anapatia mama ambaye ni barren, na kile ambacho mama ako nayo barren pia anachukua, anangojea mteja. Huyu anataka kitu fulani, lakini hatafuata njia ya haki, njia ya Mungu, anafuata hiyo njia ingine kuitafuta. So now huyu, the Bible says, I have seen the an error under the sun. Watumwa, that is slaves, they are riding on horsebacks. By the time this scripture was being written, horsebacks or horses were the expensive form of transportation. So ni kumaanisha nimeona watu ambao ni watumwa wanaendesha TX, wanaendesha Lamborghini, wanaendesha V8. So allow me kukutumia kama mtumwa. Bwana asifiwe. And then this is a prince. Lakini prince is the son of a king. That is you and me. People that are in covenant. Anasema there is an error I've seen. The sons of a king, they are walking barefoot, but slaves, they are riding on horsebacks. Kwa nini watumishi wa Mungu wanatembea miguu? Kwa nini tunaishi maisha sio yetu? Lakini watumwa ndio wana enjoy the fruit of this earth because of swapped destiny. Huyu ni son of a king, this is a prince, lakini kwa sababu hajielewi, mtu anachukua hiyo nyota ya magari na mashamba anapatia huyu, then ya huyu anachukua anapatia nani? The Bible says in John 10:10, the enemy comes to steal, to kill, to destroy. So mara nyingi tumejua shetani kama mwizi, lakini wacha niwaambie pia adui wakati mwingine tu haibi, anabadilisha. He swap the blessings, he swap the wealth, he swap whatever this person has.